Mei Mosi ni siku ya kipekee kwa kukumbuka wafanyakazi wenzetu walioteswa kwa kumwaga damu na kupoteza maisha yao wakiwa kazini katika harakati za kupigania haki, heshima na maslahi yao mahala pa kazi kama historia inavyotuambia. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Mei Mosi mwaka huu 2024 yanaratibiwa kwa pamoja na vyama vyote 13 vinavyounda Shirikisho la Vyama vya Kazi Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutimiza miaka 3 tangu ishikilie usukani wa kuiongeza nchi yetu kwa umahiri mkubwa. Sisi wafanyakazi tunakiri kuwa tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aingie madarakani, ametekeleza mambo mengi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini. Tumeshuhudia jitihada zake katika kuendeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo mingi tumeanza kuifurahia matunda yake hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kuendelea kuzipokea hoja mbalimbali za wafanyakazi zilizokuwa kero kwetu na kuzipatia majawabu stahiki. Tunaamini kuwa kamwe hautatuacha na utaendelea kutatua kero nyingine nyingi zinazohusu wafanyakazi kadri zinavyojitokeza ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na mazingira bora ya kufanyia kazi ambayo ndiyo nguzo muhimu ya kuongezeka kwa tija na ufanisi mahala pa kazi. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu katika sherehe zetu za Mei Mosi kwa mwaka 2024 ni nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Naomba kurudia. Nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii inatukumbusha sote katika utatu wetu, yani serikali, waajiri na sisi wafanyakazi, kuhusiana na swala zima la nafasi na mchango wa mshahara nadhifu katika kupambana na hali ngumu ya maisha iliyopo na kupata mafao bora baada ya kustaafu. TUCTA tunatambua jitihada zinazofanywa na serikali katika kuboresha mishahara ya wafanyakazi wa sekta za umma pamoja na sekta binafsi. Hata hivyo, maboresho hayo bado hayajakidhi hali ngumu ya maisha iliyopo hivi sasa. Hali hii inatusababishia sisi wafanyakazi kushindwa kukidhi mahitaji ya msingi kwetu pamoja na familia zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mishahara nadhifu ina uhusiano mkubwa na upatikanaji wa mafao stahiki ya wastaafu, kwani kadiri mshahara inavyokuwa midogo ndivyo mafao yanakuwa finyu. Njia pekee na ya uhakika ya kuondokana na changamoto ya mafao duni ni kuboresha viwango vya mishahara. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kwamba gharama za maisha zimepanda sana. Hali hii inatokana na kupanda kwa bei za bidhaa pamoja na huduma muhimu hususani vyakula, matibabu, usafiri au mafuta, lakini pia vifaa vya ujenzi. Tunaishukuru na kuipongeza serikali kwa kuendelea kuweka ruzuku ya mafuta kila mwezi. Utaratibu huu kwa kweli umeendelea kupunguza kwa kiasi gharama ya maisha kwa wafanyakazi. Aidha, ruzuku kwenye pembejeo za kilimo na mifugo imekuwa ni msaada katika kupunguza ugumu wa maisha kwa wafanyakazi na wananchi kwa ujumla. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei kumeambatana na tozo nyingi ambazo pia zimeambatana na riba kubwa za mikopo kwenye taasisi za kifedha. Ongezeko la gharama za matibabu na bei ya mafuta imesababisha kuongezeka kwa ugumu wa maisha kwa mfanyakazi. Maeneo mengine ni pamoja na ongezeko la bei za vyakula, kilimo kisichokuwa na tija, ukosefu wa ajira kwa vijana na ajira zisizo za staha. Hizi ni miongoni mwa sababu zinazochangia kuongezeka kwa ugumu wa maisha katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, TUCTA tunatambua jitihada zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha kuwa hali ya maisha ya wafanyakazi zinaboreshwa. Tumeshuhudia nyongeza ya mishahara kwa sekta binafsi kupitia tangazo la kima cha chini cha mishahara kwenye gazeti la serikali namba 687 la Novemba 2022. Nyongeza hii ilisubiriwa kwa hamu sana, tena kwa uvumilivu mkubwa kwa wafanyakazi wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 9 kinyume cha matakwa ya sheria. Kwa mujibu wa sheria, kima cha chini cha mishahara hutangazwa na waziri mwenye dhamana ya kazi kila baada ya miaka 3. Kwa kuzingatia kuwa serikali yetu chini ya uongozi wako Imerekebisha kasoro hii. Tunashauri kuanzia sasa taratibu za kisheria uzingatiwe ipasavyo kwa kutangaza kima cha chini cha mishahara kilichofanyiwa utafiti ipasavyo. Kwa upande wa watumishi wa sekta ya umma, tunakiri na kutambua uwepo wa nyongeza ya mishahara ya asilimia 23.3 kwa watumishi wa kima cha chini iliyotolewa mwezi Julai 2022. Kwa kuwa nyongeza ya mishahara ndiyo inayopelekea mishahara nadhifu ambayo ndiyo msingi wa maisha na mafao bora kwa watumishi, tunaomba basi ongezeko hili la mishahara liwanufaishe watumishi wote kwa uwiano unaokubalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuboresha viwango vya posho za kujikimu safarini na kazi za muda wa ziada kwa watumishi wa umma kama ilivyoelekezwa na waraka wa utumishi wa serikali namba 1 wa mwaka 2022. Dhamira yako ya kuboresha maisha na maslahi ya wafanyakazi inaathiriwa sana na uwepo wa kodi mbalimbali zinazotozwa kwenye mapato yasiyo ya mishahara. Tumeshuhudia wafanyakazi wakikatwa pay as you earn kwenye posho zote tano, samani na posho za muda wa ziada. Kodi hizi zinasababisha kupunguza kipato na uwezo wa mtumishi anapokuwa anatumia fedha hizo kwa lengo ambalo limekusudiwa. TUCTA kwa niaba ya wafanyakazi tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi uliangalie swala hili ili kumwezesha mfanyakazi kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kuitambua na kuithamini nia na dhamira yako njema ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi ambayo imeendelea kuonekana bayana, hasa pale uliporidhia na kutoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba mikataba ya hali bora kwenye taasisi za umma inashughulikiwa kikamilifu na kwa wakati. Katika utekelezaji wa mikataba hiyo, tumeshuhudia changamoto ya serikali kufuta baadhi ya vifungu vya mikataba ya hali bora kwa kutumia waraka bila kujali mikataba inaofutwa kwa makubaliano ya pande mbili. Hali hii imepelekea uwepo wa migogoro isiyo ya lazima. Kupitia jukwaa hili tunakuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, mikataba hii iendelee kuheshimiwa na kutumika kwa mujibu wa makubaliano ya awali. Endapo kuna mabadiliko yanapendekezwa kwa upande mmoja, utaratibu wa kimkataba uzingatiwe bila kuathiri taratibu tulizokubaliana pamoja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyojionea leo, siku ya leo, lakini naamini bado una kumbukumbu ya siku tuliyofanya Mei Mosi ya mwisho wa mwaka jana. Tulifanya pale Morogoro na tulikuhakikishia wewe na Mheshimiwa Rais kwamba tumevunja rekodi ya Mei Mosi zetu zote za nyuma. Lakini maajabu ya Arusha leo, nasema tena, tumevunja rekodi iliyofanyika mwaka jana na miaka ya nyuma. Tunawashukuru sana wana Arusha, tunawashukuru sana viongozi wetu wote tulioshirikiana nao, hasa mkuu wa mkoa wa Arusha na waziri wetu Comrade Deo Ndejembi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesoma risala yetu kwako, umeisikia. Tumesema mambo yetu, lakini yapo mambo ambayo nilitamani tuweke msisitizo wakati unakuja kuzungumza nasi, angalau ukiyasema kwa kuya bold, kuyawekea alama nyeusi yakaonekana zaidi, itapendeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la kwanza ni swala hili la mfuko wetu wa bima ya afya NHIF. Tumekutana na mabadiliko ya ghafla ambayo hayakuwa yametushirikisha, mabadiliko ya kitita ambayo naamini kila mmoja wetu hata tuliokaa huku juu ya jukwaa tumekutana nayo. Wengi wamekutana na mabadiliko ya dawa. Mtu yuko kwenye kliniki ya dawa fulani, anakwenda ghafla anakutana na dawa nyingine, na ile aliyokuwa anatumia zamani anaambiwa haiko kwenye bima. Lakini baadhi ya huduma pia zimeondoka. Jambo hili limetushangaza na kututisha kidogo, kwa sababu swala la afya ni swala mtambuka, linamgusa kila mmoja, na gharama za matibabu tunazifahamu zinapanda kila kukicha. Na kwa sababu halikutushirikisha, na sisi pia tulionekana kushangaa pale wanachama wetu wanapotuuliza. Lakini bahati nzuri tumezungumza na Mheshimiwa Waziri akatuambia amelipokea, lakini tunaona ni bora tukalisema kwako, kwa sababu wanaolalamika ni wanachama na wako huko maeneo mbalimbali ya nchi wanatusikiliza. Tunatamani jinsi walivyolipokea na kusema watashughulikia na kurejesha kitita cha zamani, Basi liwe hivyo, na ukifika hapa mbele Mheshimiwa Makamu wa Rais uweze kulisemea kidogo, angalau watu waweze kupata nafuu ya matibabu kama walivyozoea hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala jingine nyeti ni swala la kikokotoo. Tunakiri kushiriki katika mabadiliko ya kikokotoo kilichokuwa cha 50 na 25. Tumejadili kwa pamoja. Mara ya kwanza kilikwenda kwenye asilimia 25 kwa wote, ambacho kilitusumbua na tulikiri kukubali kutokubaliana, na baadaye tukarejeshwa mezani na hatimaye tukarudi na asilimia 33. Jimbo letu la wafanyakazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado lina malalamiko na manunguniko juu ya swala hili. Tunakuomba kwa busara yako uweze kulizungumzia pia na kutuonyesha njia ni ipi ambayo ni salama itatufaa kwa ajili ya ustawi wa mifuko yetu na ustawi wa malipo hasa ya mkupuo ya wanufaika wa mifuko hasa kwa wakati wa pensheni wanavyostaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, liko swala ambalo pia tumelisema katika risala yetu. Ziko kada ambazo wafanyakazi wa kada hizo wakienda masomoni na kuongeza elimu kwa kada ile ile, anaporudi kutoka shuleni anakutana na kushuka. Kwa mfano ni daktari aliajiriwa akiwa na diploma, anavokaa kazini muda mrefu anapanda daraja, alikuwa na D anakwenda wakati mwingine mpaka F. Akifika pale akienda kusoma degree anatakiwa kuanza na D. Sasa swala hili limekuwa linatusumbua sana, lakini tulivyojaribu kuwasiliana na wenzetu wa wizara wametupokea positively na wakaonesha jambo hili halina shida, isipokuwa shida inakuja kwa bodi zile za kitaalamu. Kwa tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, swala hili pia tulishughulikie ili tuweze kuwaokoa wenzetu hawa wa kada za afya, kilimo na mifugo na kada nyingine za aina hii ambazo zinapata shida wakiwa wanatafuta kuongeza elimu na ujuzi wa kututumikia taifa. Tumeongelea pia swala la malipo ya own source. Watumishi wanaolipwa kutokana na own source wanapata shida. Kuna zile halmashauri ambazo zinapata mapato kwa msimu na kuna halmashauri ambazo mapato yake ni kidogo sana. Kwa hiyo unakuta mtumishi anakaa miezi 3 mpaka 4 hana mshahara. Tunakiri kwamba sehemu kubwa ya watumishi hao imechukuliwa na mfuko mkuu, lakini tunatamani tuendelee kuwaondoa kabisa kwenye halmashauri kwa sababu si wengi sana na gharama zao si kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, liko swala limetamkwa hapa ukasikia watu wamepiga makofi. Swala la likizo ya uzazi kwa kina mama wanaojifungua watoto njiti. Swala hili linasumbua, linaumiza. Si mapenzi ya mtu kuzaa mtoto njiti, lakini inatokea. Kwa tunatamani na lenyewe utakapolijibu angalau lionekane limechukuliwa na kupewa kipaumbele, tuweze kuvuka, angalau wenzetu waweze kupata unafuu, badala ya kukatwa siku zao wanapokuwa kazini, siku za likizo zile zinakatwa kwenye likizo zinazofuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzetu wa CMA, yani haya mabaraza ya usuluhishi na uamuzi, tunaona wanazidi kupewa nguvu, lakini nguvu yao ya kutenda kazi ni ndogo. Tumelitamka katika risala yetu, tunatamani waongezewe nguvu. Hii ni taasisi ya umma na iko chini ya serikali yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Tukiwaongezea nguvu itawapunguzia wafanyakazi ambao wamepata matatizo kazini, sababu anapokuwa na shida kazini anaondolewa. Akiondolewa hana mshahara, hana chochote. Matokeo yake sasa wengine wanalazimika kusafiri mwendo mrefu kuyafuata haya mabaraza. Tunatamani tusogeze huduma hizi kwenye kila mkoa, ikiwezekana kwenye kila wilaya ambazo zina maeneo mengi ya kazi, na tuongeze vitendea kazi ikiwezekana, manpower kwa maana ya watumishi wa mabaraza haya, na ikiwezekana tuongeze hata magari, hata vyombo vingine vya usafiri ili wawe wanawafikia walalamikaji kwa urahisi zaidi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa heshima kubwa sana ya kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika sherehe hii muhimu sana ya Mei Mosi mwaka huu wa 2024. Napenda nami nianze kwa kuongeza sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani. Ninawashukuru sana viongozi wa TUCTA kwa kumwalika kiongozi wetu Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine wakuu wa kitaifa ili kuungana na wafanyakazi wote nchini kuadhimisha siku hii kubwa kote duniani. Asanteni sana. Aidha, ninawapongeza kwa maandalizi mazuri na maadhimisho ambayo yamefana sana. Uwanja umefurika, kwa kweli hautoshi. Wafanyakazi wengi sana na wananchi wako nje ya ukumbi. Hongereni sana sana. Lakini nimefurahi kuona kwamba sherehe za mwaka huu zimeratibiwa na vyama 13 vya wafanyakazi, vikiwemo vile ambavyo sio wanachama wa TUCTA. Hakika hii ni hatua nzuri katika kuimarisha mshikamano baina ya wafanyakazi wote. Ninawashukuru pia kwa namna tunavyoendelea kushirikiana kupitia ubia wetu baina ya serikali, waajiri na vyama vya wafanyakazi. Nimefurahishwa pia na salamu za ATE, ILO na TUCTA yenyewe. Mengi yaliyosemwa ni ya msingi sana na yanaakisi vipaumbele vya serikali kuhusu ajira, mazingira bora kwa wafanyakazi, waajiri na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kati ya mwaka jana na sasa wapo wafanyakazi wenzetu ambao wamepatwa na changamoto mbalimbali za kiafya na wengine wamepoteza maisha. Naomba nitumie fursa hii kuwapa pole wale wote wenye changamoto za kiafya, na kwa wale waliotangulia mbele za haki, tumuombe Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahala pema peponi. Amina. Naomba pia nitumie hadhara hii kuwapongeza wafanyakazi wote nchini na kuwashukuru na kuwapongeza kwa juhudi kubwa wanazofanya katika maeneo yao ya kazi ambazo kwa hakika zimesaidia kuendelea kusukuma mbele maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana. Sasa kwa wafanyakazi wachache wasiotimiza wajibu wao ipasavyo, ninawaasa watumie siku hii kujitafakari na waamue kwa dhati kubadilika. Aidha, napenda nitumie fursa hii kuwaomba wenzetu katika vyama vya wafanyakazi tusaidiane katika kusisitiza maboresho ya kiutendaji miongoni mwa wanachama wenu, sambamba na kutumia maadhimisho ya Mei Mosi kupendekeza maboresho mbalimbali ya maslahi ya wafanyakazi kama ilivyo ada. Naamini hatua hii itasaidia kuongeza uelewa kwamba haki inaendana na wajibu. Ndugu viongozi na wafanyakazi, timu ya serikali iliyoko hapa imesikiliza kwa makini risala yenu ambayo imetoa mrejesho mzuri kuhusu jitihada mbalimbali za kuleta ustawi wa wafanyakazi na Watanzania wote kwa ujumla. Ninawashukuru sana kwa kutambua kwamba yapo mambo mengi yanayofanyika ambayo yanalenga katika kuimarisha ustawi wa wafanyakazi. Kwenye risala hiyo mmetoa ushauri kwa serikali na kuibua hoja mbalimbali. Hivyo basi, naomba mniruhusu nitoe ufafanuzi kuhusu ushauri na hoja hizo kama ifuatavyo. Kwanza ni kuhusu bodi ya kima cha chini cha mshahara kuundwa na kuanza kazi zake mapema. Napenda niseme kwamba serikali inashukuru sana kwa ushauri huu. Lakini kwa upande wa bodi ya kima cha chini cha mishahara katika utumishi wa umma, Bodi hiyo iliundwa mwaka 2016 na kumaliza muda wake mwaka 2023, na tayari bodi mpya imeundwa na inaendelea na majukumu yake. Aidha, ninapenda kuwafahamisha kwamba bodi hiyo kwa upande wa sekta binafsi iliundwa mwezi Aprili 2022 na bado ipo hai. Bodi hii ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kufikia uamuzi kupitia tangazo la serikali namba 687 tarehe 25 Novemba 2022 na kuanza kutumika tangu Januari 2025. Na kama mnavyojua, sheria inataka bodi hiyo kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha miaka mitatu, na amri ya kima cha chini cha mshahara hufanyiwa mapitio ndani ya kipindi hicho. Kwa kuzingatia matakwa hayo ya kisheria, tayari tumeanza utafiti wa kina wa kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi ambao utajumuisha sekta ndogo ndogo kwa upana zaidi. Natoa wito kwa wajumbe wa bodi kutoka TUCTA kushiriki kikamilifu katika mchakato huo ili tufikie uamuzi shirikishi utakaosadifu mazingira ya wakati uliopo. Ndugu viongozi na wafanyakazi, risala yenu pia imewasilisha hoja kuhusu kufuta vifungu kwenye mikataba ya hali bora bila kuzingatia makubaliano ya pande mbili. Ndugu zangu, serikali inatambua fika umuhimu wa motisha kwa watumishi katika kuongeza tija. Ndiyo maana tumekuwa tukiidhinisha mipango ya motisha au kuridhia mikataba ya hali bora ya taasisi za umma kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini sura 366. Na hapa ni vema tukumbushane kuwa pamoja na mikataba ya hali bora kutamkwa katika sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria ya utumishi wa umma sura 298 imempa mamlaka Katibu Mkuu Utumishi kuidhinisha mikataba hiyo. Sheria hiyo ililenga kuleta uendelevu katika utekelezaji wa mikataba hiyo kwa kuzingatia uwezo wa kibajeti. Sheria hiyo pia imebainisha kuwa endapo kuna ukinzani katika masuala ya kiutumishi na maslahi kati ya sheria ya utumishi na sheria nyingine, basi sheria ya utumishi wa umma itatumika. Kwa muktadha huo, maboresho yaliyofanywa na Katibu Mkuu Utumishi kwenye mikataba ya hali bora hayavunji sheria. Pamoja na maelezo hayo ya kisheria, serikali ina maoni kwamba mkataba wa hali bora wenye maslahi machache yanayotekelezeka ni muhimu zaidi ya ule wenye maslahi mengi lakini usiotekelezeka. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu hoja ya watumishi walioko kwenye mamlaka za serikali za mitaa kulipwa mishahara kupitia mfuko mkuu wa serikali, tunakubaliana na hoja hii na serikali inaendelea na utekelezaji wake kwa awamu. Kuanzia mwezi Julai 2024, watumishi 473 kutoka halmashauri 101 ambazo zilibainika kutokuwa na uwezo wa kulipa mishahara watumishi wake kwa kutumia mapato ya ndani, sasa tutawalipa kupitia mfuko mkuu wa serikali. Kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 530 laki 244 elfu zimetengwa kwa ajili hiyo. Aidha, serikali itaendelea kufanya tathmini ya mara kwa mara ili kubaini uwezo wa kifedha wa halmashauri husika na kufanya uamuzi kadiri itakavyoonekana inafaa. Lakini pamoja na kusema hayo, ni matarajio ya serikali kwamba halmashauri husika zitasimamia vizuri fedha za vyanzo vya mapato ya ndani na kuboresha huduma za kijamii. Aidha, ni lazima halmashauri ziendelee kuongeza ubunifu ili kupata vyanzo vipya vya mapato na kusimamia kikamilifu matumizi yake. Ndugu viongozi na wafanyakazi wenzangu, serikali imeisikia hoja ya kuirejesha SSRA ikiwa ni miaka 5 baada ya kufanya uamuzi wa kuifuta na kuunda idara chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kusimamia sekta hiyo. Idara hiyo ilirithi majukumu yote ya usimamizi na udhibiti yaliyokuwa chini ya SSRA na Benki Kuu ya Tanzania kusimamia masuala yote yanayohusu uwekezaji. Ushauri wenu wa kufikiria upya uamuzi huo wa mwaka 2019 tumeupokea na tutaendelea kuutathmini, kisha uamuzi utafanyika kwa kuzingatia ushauri wa kitaalamu na uhalisia wa kiuendeshaji kwenye sekta ya hifadhi ya jamii. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu ajira za mikataba, sheria ya ajira na mahusiano kazini sura ya 366 imeainisha aina mbalimbali za mikataba ikiwemo mkataba wa muda maalum kwa wataalamu na mameneja, mkataba usio wa muda maalum, yani mkataba wa kudumu, na mkataba wa kazi maalum. Kwa mujibu wa sheria tajwa, wafanyakazi wanaoajiriwa kupitia mikataba ya aina zote wanastahili haki mbalimbali ikiwemo bima ya afya, kuunganishwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na mikopo kwa kuzingatia vigezo na masharti husika. Aidha, kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009 zimeainisha aina mbalimbali za ajira ikiwa ni pamoja na ajira ya masharti ya kudumu na mafao ya uzeeni, ajira ya muda maalum na ajira ya kazi maalum. Kupitia mikataba tajwa, haki na stahiki mbalimbali za watumishi zimeainishwa. Kwa mfano, watumishi wanaoajiriwa kwa mkataba wanayo haki ya kulipwa kiinua mgongo baada ya kuhitimisha mikataba yao. Aidha, watumishi wanaoajiriwa kwa kazi maalum wanalipwa stahili zao kulingana na kazi walizoajiriwa kutekeleza. Ndugu wafanyakazi, ni wazi kwamba kazi za mikataba haziepukiki katika ulimwengu wa kazi. Hivyo jambo la muhimu hapa ni kuendelea kuhakikisha ajira hizo zinazingatia misingi ya kazi za staha. Kuhusu wakala wa ajira kujibadili kuwa kama waajiri, serikali inakubaliana na hoja kwamba jambo hili ni kinyume cha sheria na hakikubaliki. Jukumu la msingi la mawakala kwa mujibu wa sheria ya kukuza huduma za ajira linabaki kuwa ni kuunganisha watafuta kazi na waajiri. Kwa mujibu wa sheria hiyo, ni kosa kwa wakala kugeuka kuwa waajiri wa watafuta kazi. Hivyo serikali imepokea ushauri wenu kuhusu umuhimu wa kuendelea kuwasimamia mawakala ili watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Na katika kuimarisha usimamizi wa mawakala, serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kudhibiti vitendo vya mawakala kugeuka kuwa waajiri. Na hatua hizo ni pamoja na kutoa elimu kwa mawakala kuhusu majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kufanya ukaguzi na kuwafanyia upekuzi endelevu kabla ya kuwapa leseni kwa lengo la kujiridhisha na mienendo yao ya kiutendaji na uzingatiaji wa sheria. Sambamba na hatua hizo, serikali itaendelea na hatua za kuifanyia marekebisho sheria ya kukuza huduma za ajira kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa mawakala hao.
Solidarity! Solidarity! Mshikamano. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu changamoto za ajira rasmi na upungufu wa ujuzi na stadi muhimu za kuweza kujiajiri, mmetushauri kutumia fedha za SDL katika kuongeza ujuzi. Tunawashukuru sana kwa ushauri wenu ambao unaendana na mwelekeo wetu kama serikali kutilia mkazo uboreshaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Katika hili tayari tumeboresha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambapo toleo la mwaka 2023 limeanza kutumika tangu mwezi Januari mwaka huu 2024. Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba sera hii inaleta matokeo yaliyokusudiwa. Serikali pia inatambua umuhimu wa kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini ili kuwezesha vijana kupata mafunzo na stadi zitakazowawezesha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na katika hili serikali imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, serikali imekamilisha ujenzi wa vyuo vya VETA 29 ambapo 25 ni vya wilaya na 4 ni vya ngazi ya mkoa. Pili, serikali inakamilisha ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma na ujenzi umefikia takribani 97%. Tatu, serikali inaendelea na ujenzi wa vyuo vya VETA 65 na 64 ni vya wilaya na kimoja cha mkoa wa Songwe. Nne, serikali inaendelea na ujenzi wa kampasi 14 za vyuo vikuu zenye kujielekeza kutoa elimu ya mafunzo kwa vitendo. Na jambo la tano, serikali imeanza ujenzi wa shule za ufundi 100 katika halmashauri zisizo na taasisi za elimu ya ufundi. Hatua hizi zimewezeshwa na fedha za serikali na mchango wa sekta binafsi, ikiwemo fedha za uendelezaji ujuzi SDL. Vile vile, serikali kwa kutumia fedha za SDL inatekeleza programu ya taifa ya kukuza ujuzi ambayo inatoa mafunzo ya wanagenzi, mafunzo ya utarajali, mafunzo ya kurasimisha ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu, mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa walio kazini, mafunzo ya kilimo kwa teknolojia ya kitalu nyumba, unenepeshaji wa nyama na mafunzo ya ufugaji viumbe maji. Kupitia programu hizi, jumla ya vijana 141,968 wamenufaika na vikundi vya vijana 219 vyenye jumla ya vijana 1317 walionufaika na programu wamewezeshwa vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya kufanyia kazi na kuendeleza ujuzi waliopata kwa kujiajiri ama kuajiriwa. Ndugu viongozi na wafanyakazi, serikali imepokea ushauri wa TUCTA kuhusu kuridhia mikataba yote muhimu inayogusa masuala ya wafanyakazi nchini na kukamilisha uridhiaji wa mikataba 6 ya ILO iliyoanza kushughulikiwa. Serikali inatambua umuhimu wa kuridhia mikataba ya ILO inayogusa maslahi ya wafanyakazi. Mpaka sasa, baada ya kupitia na kujiridhisha kuhusu yaliyomo ndani, serikali imeridhia mikataba 8 kati ya 10 ya msingi, yani core conventions. Aidha, serikali imeshaanza mchakato wa kuridhia mikataba 6 ya Shirika la Kazi Duniani ILO ambayo inajumuisha mikataba miwili ya msingi iliyobaki. Serikali inapenda kusisitiza kwamba kuridhiwa kwa mikataba ya kimataifa kutafanyika baada ya kujiridhisha na masuala ya msingi kama vile mila, tamaduni, desturi na maslahi mapana ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa sasa tunaendelea na michakato ya ndani ya serikali, na baada ya hatua hiyo mapendekezo yatawasilishwa bungeni kwa hatua zaidi. Mshikamano, mshikamano. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu mifumo ya utatuzi wa migogoro ya kikazi, Sheria ya Utumishi wa Umma sura 298 marejeo ya mwaka 2019 imeainisha utaratibu wa kufuata katika kushughulikia migogoro ya kikazi katika utumishi wa umma. Aidha, sheria inawataka watumishi wa umma kutumia njia zote za kurekebisha zilizoainishwa katika sheria ya utumishi wa umma kwa kutumia sheria nyingine ikiwemo sheria ya ajira na mahusiano kazini sura ya 366. Aidha, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuimarisha utendaji wa Tume ya Utumishi wa Umma ikiwemo kuongeza idadi ya siku za mikutano ya tume kutoka siku 10 hadi 15 ili kushughulikia rufaa na malalamiko mengi zaidi, kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye wizara na taasisi za umma kwa lengo la kuangalia uzingatiwaji wa sheria katika usimamizi wa rasilimali watu na hivyo kupunguza rufaa na malalamiko ya watumishi, kuwajengea uwezo watumishi wa tume na kuweka mfumo wa kielektroniki wa kushughulikia rufaa na malalamiko. Serikali imepokea pia ushauri kuhusu kuiongezea Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA watumishi na vitendea kazi ili kuiwezesha kufanya kazi kwa ufanisi. Aidha, kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali itaendelea kuboresha utoaji wa huduma za CMA kwa kuipatia vitendea kazi ikiwemo magari na kuongeza idadi ya watumishi kulingana na uwezo wa kibajeti. Mfano, kwa mwaka wa fedha wa 2021/22 serikali ilitoa kibali kwa tume kuajiri watumishi 8, mwaka 2022/23 watumishi 16 na mwaka 2024/25 nafasi 24 zimetengwa kwa ajili ya ajira mpya. Aidha, serikali inaendelea kusimamia mifumo ya kielektroniki ya usajili, utatuzi na usimamizi wa migogoro ya kazi. Mifumo hii itawezesha wafanyakazi na waajiri popote walipo kusajili migogoro ya kazi ikiwemo kutumia simu janja pasipo kulazimika kuzifuata ofisi za CMA. Utaratibu huu ni kama inavyofanyika katika mahakama kote nchini. Kuhusu utaratibu wa kupata vibali vya ajira katika utumishi wa umma kwa makundi mbalimbali, huu ni utaratibu wa kawaida uliowekwa kwa mujibu wa sheria, na napenda nitumie fursa hii kusisitiza kwamba watumishi wa taasisi za serikali ambazo zimeundwa kwa sheria mbalimbali wote ni watumishi wa umma. Hivyo ni lazima kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza ajira katika utumishi wa umma. Utaratibu huu unalenga kuimarisha udhibiti katika eneo la ajira ambalo linapaswa kuzingatia sifa, uwezo wa kibajeti na vipaumbele vya serikali katika kulitekeleza. Hata hivyo, serikali itaendelea kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kuwa na ufanisi ili kuhakikisha utoaji wa vibali vya ajira kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu bima ya afya, katika kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora za matibabu nchini, serikali imefanya maboresho katika orodha ya taifa ya dawa muhimu.
pamoja na miongozo mbalimbali ya tiba. Hivyo, kutokana na maboresho hayo, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umefanya maboresho katika kitita chake ili kwenda sambamba na miongozo hiyo kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma bora kwa wanachama wake. Hata hivyo, kutokana na changamoto zilizojitokeza baada ya kuanza utekelezaji wa kitita hicho, serikali iliunda kamati huru ya wataalamu ili kupitia hoja za wadau na kupata suluhu ya changamoto zilizojitokeza. Kwa kuwa zoezi la mapitio ya kitita bado linaendelea, serikali itahakikisha wadau wote muhimu wanashirikishwa kikamilifu katika zoezi hilo na kutatua changamoto zilizojitokeza. Na kama ambavyo tayari imeelezwa, tayari TUCTA wamekutana na NHIF na walikutana tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu na kutoa ufafanuzi wa hatua zilizochukuliwa kutokana na changamoto zilizojitokeza. Uhai na uendelevu wa mifuko ya bima ya afya duniani kote unategemea uwasilishaji wa michango ya wafanyakazi kwa wakati kutoka kwa waajiri. Sheria ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya sura 395 inataka kila mwajiri kuwasilisha mchango wa bima ya afya ndani ya siku 30 tangu tarehe ya malipo ya mshahara wa mfanyakazi. Kwa kutambua jukumu hilo, serikali imekuwa ikiwasilisha michango ya watumishi wa umma kwa wakati. Ili kuepusha usumbufu kwa wafanyakazi, waajiri wote wanaojiunga kwa hiari katika mfuko wanakumbushwa kuwasilisha kwa wakati michango ya wafanyakazi wao. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wanawake wanaojifungua mtoto au watoto njiti, napenda kutoa maelezo yafuatayo. Suala la afya ya mama na mtoto ni suala ambalo serikali ya awamu ya sita inalipatia kipaumbele kikubwa sana. Katika miaka hii mitatu ya serikali ya awamu ya sita, tumeshuhudia uwekezaji mkubwa katika kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto nchini kote, ikiwemo usambazaji wa vifaa vya huduma kwa watoto wachanga na wenye uzito pungufu. Taarifa ya utafiti wa afya ya mama na mtoto na viashiria vya malaria nchini uliofanyika mwaka 2022 unaonesha kuwa vifo vinavyotokana na uzazi vilipungua kutoka vifo 530 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2015-16 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Taarifa pia inaonyesha kuendelea kupungua vifo vya watoto walio chini ya miaka 5 kutoka 67 kwa vizazi hai 1,000 mwaka 2015-16 hadi kufikia vifo 43 kwa kila vizazi hai 1,000. Uwekezaji kwenye sekta ya afya umelenga kuhakikisha kwamba watoto na wanawake kwa ujumla, wakiwemo watumishi, wanapata huduma bora. Napenda kusisitiza kwamba likizo ya uzazi ni miongoni mwa haki za mfanyakazi na hutolewa kwa muda wa siku 84 endapo mfanyakazi atajifungua mtoto mmoja au siku 100 endapo mfanyakazi atajifungua mtoto zaidi ya mmoja. Iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto kabla ya muda wake, mtoto au watoto husika huwekwa kwenye chumba na mashine maalum chini ya uangalizi wa madaktari na wahudumu wengine wa afya hadi pale wataalamu hao watakapojiridhisha kuwa afya ya mtoto au watoto hao imeimarika.
Hivyo, iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto njiti, kipindi cha uangalizi maalum hakitahesabiwa kama likizo ya uzazi. Narudia tena. Iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto njiti, kipindi cha uangalizi maalum hakitahesabiwa kama likizo ya uzazi. Likizo ya uzazi itaanza pale mtoto atakapomaliza kipindi cha uangalizi maalum kadri madaktari watakavyothibitisha. Lakini vile vile mfanyakazi husika ataruhusiwa kutoka kazini saa 7:30 kila siku kwa muda wa miezi 6 baada ya kumalizika kwa likizo ya uzazi ili kumpa fursa ya kwenda kunyonyesha. Kwa upande wa likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wa sekta binafsi, serikali inatambua umuhimu wa kulinda haki ya mama na mtoto na hususan watoto njiti. Aidha, serikali ipo katika hatua ya kuifanyia marekebisho sheria ya ajira na uhusiano kazini sura 366 ili likizo ya uzazi ianze pale mtoto atakapomaliza kipindi cha uangalizi maalum kadri madaktari watakavyothibitisha. Mshikamano, solidarity. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu hoja ya kuboresha kanuni ya ukokotoaji wa mafao, serikali imepokea ushauri uliotolewa. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia kwamba uendeshaji na usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii ni swala la sayansi ya watakwimu bima, wenyewe wanaita actuarial science. Hivyo tunawategemea wataalamu wetu watushauri kuhusu swala hili la uhimilivu na uendelevu wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Rais na serikali yake tunawahakikishia wafanyakazi kwamba hakuna mtu angependa kuona watu waliotumikia nchi hii wakiathirika kwa kukosa kiinua mgongo stahiki au pensheni zao. Kutokana na hali hiyo, ndiyo maana serikali iliposhauriwa na wataalamu husika, serikali ya awamu ya sita ilichukua uamuzi mkubwa wa kulipa deni la mifuko ya hifadhi ya jamii kiasi cha shilingi trilioni 2.147, hatua ambayo kwa kiasi kikubwa imeimarisha mifuko hiyo. Lakini vile vile tumeendelea kuimarisha utendaji kwenye mifuko hiyo na kupunguza ucheleweshaji wa malipo ya wastaafu. Kwa hiyo, kwa kifupi, serikali imepokea hoja kuhusu kubadilisha kikokotoo kwa ajili ya kuifanyia uchambuzi zaidi, maana kama ilivyosemwa kwenye risala, wafanyakazi hawaridhishwi na kanuni hizo, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ni wasikivu sana. Hata hivyo, uamuzi wa kubadilisha kikokotoo ni lazima utokane na tathmini ya kina ya kisayansi ya watakwimu bima. Ni matumaini ya serikali kwamba TUCTA itashiriki kikamilifu katika zoezi hilo na kuwasilisha maoni yatakayoimarisha zaidi mifuko. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu hoja ya kodi kwenye mapato yasiyo ya mshahara, naomba nieleze kwamba kodi katika mapato ya wafanyakazi inatozwa kwa mujibu wa sheria na utaratibu wa ukokotoaji na ukusanyaji unazingatia kanuni za msingi za utozaji kodi, ikiwemo kuweka usawa kwa watu wenye kipato kinachofanana. Utaratibu huo pia unawezesha udhibiti wa vitendo vya baadhi ya waajiri wasio waaminifu.
Kufanya udanganyifu kwa kupunguza kiasi cha msingi cha mishahara na kuainisha kwenye mahesabu yao kiasi kikubwa cha posho na marupurupu ili kukwepa wajibu wa kulipa kodi na michango ya pensheni za wafanyakazi wao, ambazo ni haki ya msingi kwa ajili ya kuwawezesha kupata kipato cha kujikimu baada ya kustaafu. Kama sehemu ya kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora. Kwa wale waajiri wanaoficha mishahara katika posho, watambue kuwa licha ya kuikosesha serikali mapato, pia wanawakosesha wafanyakazi wao mafao bora baada ya kustaafu. Kwa muktadha huo, serikali itaendelea kusimamia sheria ya kodi ili kulinda haki za wafanyakazi. Napenda nitumie fursa hii kutambua mchango mkubwa sana wa wafanyakazi katika ulipaji wa kodi. Kimsingi, wafanyakazi ni miongoni mwa walipaji wazuri wa kodi na mnayo kila sababu ya kujipongeza kwa mchango wenu adhimu kwa taifa. Kupitia sherehe hizi za Mei Mosi, naomba niendelee kuyasihi makundi mengine katika jamii yetu kutimiza wajibu wao wa kisheria wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Napenda nitumie fursa hii pia kuwasihi wafanyakazi wote nchini kuwa mstari wa mbele katika kudai risiti kila wanaponunua bidhaa au huduma, na wahakikishe risiti wanazopewa zimeandikwa gharama halisi. Kwa kufanya hivyo, sio tu tutaiwezesha serikali kupata mapato zaidi ya kuimarisha ustawi wa jamii ambayo wafanyakazi ni sehemu yake, bali pia itaipa serikali wigo mpana zaidi wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Ndugu viongozi na wafanyakazi, serikali inakubaliana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya ugumu wa maisha. Kwa tafsiri, kauli mbiu hii inazungumzia mfanyakazi aliye kazini na yule aliyestaafu, lakini zaidi inahusu pia wananchi wengine kwa ujumla. Kwa niaba ya serikali, napenda kuwahakikishia kuwa tunatambua umuhimu wa kupunguza ugumu wa maisha ya wananchi wote ikiwemo watumishi. Ni kwa sababu hiyo tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kuwahami wananchi dhidi ya ugumu wa maisha kama mlivyobainisha kwenye risala yenu. Kwa mfano, kufuatia ongezeko la bei ya mafuta kwenye soko la dunia baada ya kuanza kwa vita baina ya Urusi na Ukraine, serikali ilichukua hatua ya haraka na ya muda maalum kuweka ruzuku ya mafuta ili kuwakinga wananchi wote dhidi ya athari ambazo zingesababishwa na ongezeko kubwa na la ghafla la bei ya mafuta. Lakini vile vile serikali imeendelea kudhibiti mfumuko wa bei katika kiwango cha wastani wa asilimia 3.9 kwa kusimamia utekelezaji wa sera za fedha na matumizi ya serikali. Aidha, tumeendelea kuhakikisha nchi inakuwa na utoshelevu wa chakula ambapo serikali imeendelea kutoa ruzuku ya mbolea na pembejeo za kilimo. Kwa sasa utoshelevu wetu wa chakula ni zaidi ya asilimia 100. Na hii ina maana kwamba tuna chakula zaidi ya mahitaji yetu wenyewe hapa nchini. Ndugu zangu, hatua zote hizi zinalenga kuleta uhueni kwa wananchi ikiwemo wafanyakazi. Hatua nyingine tulizochukua kuleta ahueni zaidi kwa wananchi na wafanyakazi kwa ujumla ni kama mlivyosema kwenye risala yenu kuhusu uwekezaji mkubwa tuliofanya kwenye sekta mbalimbali za huduma za jamii na hususan elimu, afya, maji, nishati ya umeme na miundombinu ya usafirishaji na mawasiliano. Ndugu viongozi na wafanyakazi, mshikamano, mshikamano kuhusu nyongeza ya mishahara. Kama mlivyosema kwenye risala yenu, Mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilipandisha kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 23.3 kutoka shilingi 300,000 hadi shilingi 370,000 kwa mwezi. Lengo la kutoa nyongeza kwa kiwango hicho lilikuwa ni kuwezesha watumishi wenye mishahara ya kima cha chini kumudu gharama za maisha kwa kadri inavyowezekana. Makundi mengine ya watumishi nayo yaliguswa na ongezeko hilo la mshahara kwa viwango tofauti kwa kuzingatia ukomo wa bajeti ya mishahara iliyotengwa. Kama ambavyo tumekuwa tukisema, serikali itaendelea kuhuisha viwango vya mshahara kwa kuzingatia uwezo wa kiuchumi na kibajeti pamoja na ujuzi na utendaji wa waajiriwa. Misingi hii ni muhimu ili kuepuka kuchochea mfumuko wa bei, kuhatarisha uhimilivu wa deni la taifa na athari nyingine kwenye utulivu wa uchumi wa taifa kwa ujumla. Na haya yote lazima yazingatiwe katika mchakato wa kuongeza mshahara, na hususan katika kipindi ambapo uchumi wa dunia umekumbwa na misukosuko mingi, ikiwemo vita baina ya Urusi na Ukraine, vita vya Mashariki ya Kati inayohusisha Israel, Palestina, Lebanon, Syria, Irani na Yemen. Vita hivyo vimepelekea kuvurugika kwa mfumo wa ugavi na kupanda sana kwa bei ya mafuta, mbolea, chuma na chakula. Na kama hiyo haitoshi, dunia imekumbwa na majanga mengine ikiwemo mvua kubwa na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, magonjwa na hata vifo. Changamoto zote hizi zimeathiri pia uchumi wetu. Lakini pamoja na changamoto hizi, tathmini ya serikali na tathmini ya taasisi za kimataifa zikiwemo IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Moody's, Fitch na kadhalika, zimeonyesha kuwa uchumi wa taifa umekuwa stahimilivu kwa kiasi cha kuridhisha. Kwa Kimasai tunasema resilient to global shocks. Nchi yetu inakopesheka na ina mvuto kwa uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje. Hiyo ni tathmini tuliyofanya ndani, lakini ni tathmini ambayo imefanywa na taasisi za kimataifa nilivyozitaja. Hivyo mshikamano, mshikamano. Hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, ameniagiza niwaambie wafanyakazi wa Tanzania kuwa endapo hali hii itadumu, wafanyakazi wawe na matumaini kwamba atasema jambo hivi karibuni. Pamoja na hatua hiyo, serikali imeendelea kuboresha maslahi ya watumishi kwa namna nyingine mbalimbali, ikiwemo kwa kulipa nyongeza ya mwaka ya mshahara, annual salary increment, ambapo mwaka 2023/24 kiasi cha shilingi bilioni 153.9 kililipwa, na mwaka 24/25 serikali imetenga shilingi bilioni 150.87 kwa ajili hiyo. Na kama mlivyosema kwenye risala yenu, kabla ya mwaka jana nyongeza ya mshahara ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, lakini sasa tunajitahidi kuitekeleza. Kwa upande mwingine, serikali imeendelea kuwapandisha vyeo watumishi mbalimbali, ambapo mwaka 2023/24 jumla ya watumishi 81,515 walipandishwa vyeo, na mwaka 2024/25 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 252.7 kwa ajili ya kuwapandisha vyeo watumishi 219,924. Kabla ya kuhitimisha, napenda niwahakikishe ndugu zangu wafanyakazi na viongozi kwamba salamu za mkoa zilizotolewa hapa pamoja na zawadi ya vijana wetu wabunifu wadudu nitazifikisha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mapema sana nitakaporejea makao makuu ya nchi Dodoma. Asanteni sana ndugu wafanyakazi kwa mapenzi makubwa mlioonesha kwa mkuu wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia wananchi wote wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani. Ndugu wafanyakazi, kwa kuhitimisha, napenda kuwapongeza tena wafanyakazi wote nchini kwa kuadhimisha sikukuu hii, na ninawashukuru tena kwa mchango wenu adhimu katika ujenzi wa taifa letu. Kama yalivyo makundi mengine kwenye jamii, kundi la wafanyakazi lina mchango mkubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu, na serikali itaendelea kuimarisha mazingira ya kazi ikiwemo kuboresha maslahi ya wafanyakazi kadri hali ya uchumi itakavyoruhusu. Wito wangu kwenu wafanyakazi ni kuendelea kutekeleza majukumu yenu kwa bidii, maarifa, uadilifu na moyo wote, huku mkitanguliza maslahi ya taifa mbele. Na waomba pia muendelee kuongeza tija katika utendaji kazi. Na ninavisihi tena vyama vya wafanyakazi tushirikiane na serikali na waajiri kuhakikisha tunaongeza tija kwenye maeneo yetu ya kazi kwa manufaa ya taifa na wafanyakazi wenyewe, sambamba na kupaza sauti kuhusu madai ya wafanyakazi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.